Moja kati ya matukio makubwa ambayo yanaendelea muda huu kwenye maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambayo yalitangazwa kwamba tarehe 27 ya mwezi huu Februari mwaka 2024 basi kutakuwa na maandamano ambayo yatakuwa yanahitimisha kwa mwezi huu wa pili, ambapo yamefanyika katika sehemu tatu ikiongozwa na jiji la Mwanza. Baada ya hapo wakafanya katika jiji la Mbeya, na mwezi huu pia wakawa wanamalizia kwenye upande wa jiji la Arusha ambalo muda huu maandamano yanafanyika. Na ukitazama hapa kwenye video hii ambayo mtazamaji unaiona hapa ni Tundu Lissu yupo pamoja na kina Wakili Mwabukusi, Peter Msigwa, lakini na viongozi wengine wakiwa kwenye maandamano, na wameungana moja kwa moja na Wamasai wa Ngorongoro ambao wao wanaendelea kupambania haki yao ya kutokuhama maeneo yao ya asili. Tazama video hii uone namna ambavyo Lissu alivyowapokea hawa Wamasai kwenye maandamano ya siku hii ya leo. Mimi naitwa Ezekia Mteru kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Moja.
Nyie ni watu wema sana, lakini kwa sababu ya ubovu wa CCM, kwa sababu serikali ya CCM imeakalia kutunyonya, imefanya vijana wetu muone kama fursa kazi hiyo. Lakini taifa letu limejaliwa neema, lina mito na masali, lina maziwa, lina bahari, lina mlima Kilimanjaro. Serikali ya CCM imeshindwa kutumia fursa, badala yake serikali ya CCM, viongozi wa serikali wanaishi kwa maisha ya anasa, huku Watanzania wakiteseka, wakisota. Sasa tuko na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu anatembea. Wewe ni nani ambaye umekaa pembeni? Njoo tushiriki, usiwe mtazamaji, usiwe mwangaliaji, njoo ushiriki maandamano, tuonyeshe nguvu ya People Power ili serikali ya CCM iwaheshimu Watanzania. Kwa sababu sasa hivi mama ntilie analia, machinga analia, bodaboda analia, mfanyakazi analia, polisi wanalia kwa mzigo wa vikokotoo, wakistaafu polisi wetu badala ya kupewa hela zao wanapumua. Kama kweli upo, ingia barabarani, usikae pembeni, usiwe mtazamaji, ingia barabarani. Unanielewa nao? Ingia barabarani, ingia barabarani, ingia barabarani. Asante, asante Mheshimiwa Makamu na Rais wa Mioyo ya Watanzania, maelekezo yako yanafuatwa. Watanzania sasa wana wa Arusha wanaingia barabarani kuonesha kuchukizwa na uonevu wa serikali ya CCM. Ni maandamano ambayo yanaongozwa na makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa na viongozi mbalimbali, Mheshimiwa Msigwa, Mheshimiwa Wete na viongozi wengi wa chama wapo hapa, na msafara huu wa maandamano utahitimishwa katika uwanja wa Lelini. Wote sasa tuanze na maandamano, tuje barabarani kuonyesha chuki, uonevu ambao unafanywa na serikali ya CCM utaondolewa kwa nguvu ya People's Power. Ndio barabarani. Mheshimiwa Tundu Lissu amejitoa mhanga kutembea, mnajua hali yake, lakini yeye amesema lazima wapiganie Watanzania. Wewe ni nani ambaye umepigika, umeme umekatika, mlo wa mchana ni wa mashaka, mlo wa majioni wa kubahatisha, unakaa pembeni. Polisi tunao, nao wanalia na vikokotoo, watumishi wote wanalia na vikokotoo, wawe wa mahakama, wawe wa idara ya afya, wawe wa elimu, wote wanalia na vikokotoo. Na sasa hivi wakistaafu, badala ya kupumzika wanapumzishwa kwa sababu wanapata stroke na presha baada ya kukata hela zao. Rejeni sasa tuungane pamoja, tukapinge vikokotoo, tukapinge tozo, tukapinge kodi, tukapinge kupanda kwa gharama ya maisha. Umeme kila siku unakatika. Hakuna aliyezaliwa kuwa machinga, hakuna aliyezaliwa kuwa bodaboda. Msafara wa mbele, naomba baada ya mbele. Msafara wa mbele, waanze kwenda mbele. Twaha na watu wako, naomba.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.